Shida yao moja, Simba wanajazwa upepo na viongozi wao kuambiwa kwamba timu yao ni bora, timu yao bado sana.
Ndio. Yaani ile Simba bado sana.
Simba yani mpaka inafika hapa ilipo inazidiwa na Yanga pointi 1.
Pointi moja tu.
Inatumia vitu vitatu: ushirikina,
Ndio. Yaani ushirikina,
kuhonga marefa na kudekezwa na wale Skaria.
kuhonga marefa Na kudekezwa na wale Skaria.
Hivyo vitu vitatu ndio vinawapelekea Simba wazidiwe na Yanga pointi 1.
Kama hivyo vitu vitatu visingekuwepo ingekuwaje sasa mzee?
Unajua kwa sababu wangekuwa hata nafasi ya 8. Unajua kwa sababu gani nakwambia hivyo?
Hebu niambie sababu mzee.
Simba sababu inayopelekea mimi nikwambie kwamba wanawahonga marefa. Mechi za Simba tangia ligi ianze penati karibu 14.
Ndio.
Simba akicheza vile vile.
Lazima penalty.
Ushahidi wa pili sio penati. Mechi nyingi dakika lazima ziongezwe 10, 9.
Hivi mechi gani dakika sema muongezo dakika 9 10?
Simba waliferi kwa Mashujaa, busara za refa. Simba aliferi, umesikia? Simba aliferi kwa Dodoma Jiji, busara za refa. Simba aliferi kwa Pamba, busara za refa.
Yaani kuna busara hizi.
Busara za refa. Naona Simba kama haijapata ushindi na JKT, Kapombe anaanguka kule kama ana kifafa, huku refa anaweka penalti.
Na JKT Anafunika yani.
Simba anaonga marefa 100%.
Wewe mzee wewe, hii shutuma nzito. Hii shutuma nzito mzee, angalia huko mzee.
Unajua shida ni nini? Kwa nini mechi za Simba zinaongezwa dakika kila mechi dakika zinakuwa nyingi? Mbona Yanga sio hivyo?
We, hivi Yanga, hivi mechi Yanga na Azam ile waliongeza dakika ngapi ile mnafungwa ile?
Ipi?
Ile Yanga na Azam ile.
Ziliongezwa sijui dakika 3 sijui ngapi.
3.
Lakini Simba mechi nyingi. Kwanza ndio timu inaongoza kupewa penalti nyingi. Na ndio timu ambayo dakika nyingi zinaongezwa akicheza Simba. Kwa nini na kwa hivyo?